Sasa airport katika viwanja vya ndege hivyo Dar es Salaam hapo unamwona Chacha Maginga hapo yupo tayari kabisa kutujuza katika eneo hilo la airport. Karibu Chacha Maginga.
Asante sana Halid Gangana pamoja na Flora Mwano ambao mko studio pamoja na mgeni. Tuko tumefika Gangana, ulisema tuwai ndege. Ndege tumeiwahi na bahati nzuri imeweza kutusubiri ili tuweze kuhesabiwa na kuona watu wakihesabiwa vile vile katika kuweza kuhakikisha. Tulikuwa stendi ya Magufuli, stendi ya mabasi, na sasa hapa kama unavyoona mandhari, abiria wako wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya safari. Ziko ndege za saa 7 za usiku, ziko ndege za saa 8, ziko za alfajiri, na tayari makarani wamekwisha anza kazi yao katika kuweza kuhesabu. Wako juu huko kidogo wakiwa wanaendelea, na wengine tunao hapa, tutazungumza nao mawili matatu, lakini tunaye meneja wa uwanja msaidizi ambaye atajitambulisha na kutueleza taratibu zote. Meneja, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mhandisi Barton Komba, meneja wa jengo la tatu la abiria katika kiwanja hiki cha kimataifa cha Julius Nyerere. Awali ya yote tumshukuru Mungu kwa sababu tumefikia siku hii ya leo muhimu sana na ya kipekee katika nchi yetu, especially katika kuhesabia wananchi na makazi. Lakini pia tumepokea maelekezo mbalimbali ya viongozi kwamba watu wote wanaoingia nchini leo kuanzia saa 6 waweze kuhesabiwa, lakini pia wale wanaoondoka nchini, maanake bado wako nchini, wataondoka. Tumewapokea wenzetu wa sensa, wako wangapi wao watajitambulisha, lakini wameshafanya kazi kiasi gani watajua. Lakini sisi jukumu letu la msingi ni kuwawezesha waweze kufanya kazi zao pasipokuwa na mikwamo. Miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuwasaidie wao ni pamoja na kuwaambia idadi ya ndege ambazo zinashuka usiku huu, especially tunasubiri ndege ya Turkish, tunasubiri ndege ya Kenya, tunasubiri ndege ya Tanzania ambayo imetoa sio muda mrefu na walianza kuhesabia watu wachache, lakini pia mpaka saa 11 alfajiri tutakuwa na ndege nyingi sana ambazo zinawasili. Jengo la pili la abiria walianza mapema kidogo, wamefika kule kwa sababu ndege zimechelewa kufika zingine, kule hakutakuwa na shughuli kubwa sana. Shughuli kubwa ipo hapa kwenye jengo la tatu la abiria na ndipo ambapo abiria wengi wanahesabika. Lakini kwa upande wao pia wanaangalia sio tu wananchi wa ndani, wanaangalia pia na wale wanaoondoka. Kwa hiyo kama mgeni alikuwepo nchini anaondoka baada ya saa 6 atahesabiwa, na kama kuna mtu anakuja nchini baada ya saa 6 basi lazima ahesabiwe pia.
Na kwa sababu tuko moja kwa moja tukileta matangazo haya na TBC imetapakaa sehemu nyingi sana za nchi yetu na dunia kwa ujumla, labda utaratibu umeuandaaje ili katika kuweza kuhakikisha hawa wote wasafiri wanakuwa wako katika hali ya kawaida, kwa sababu unajua katika miaka iliyopita 10 na mingine nyuma zaidi hakukuwa na utaratibu mzuri kabisa ambao serikali hii ya awamu ya sita imeweza kuuandaa. Sasa ni kipi ambacho wanachokipata wakisha check in pale, wanapanda juu, wana taratibu fulani ambazo makarani pamoja na nyinyi uongozi wa uwanja wa ndege ambao mmeuandaa kwamba wasipate bugudha za aina yoyote, wanahakikiwa and then wanapanda, na wale waliorudi watakuwa wamechoka nao wanahakikiwa, wanaendelea.
Asante sana. Naomba nianzie kwa upande wa abiria wanaoondoka. Haikuwa rahisi kuwaweka hapa chini, haikuwa rahisi kuweka eneo la uhamiaji wala eneo la usalama ambapo unaweza kumchelewesha abiria, kwa sababu zoezi la sensa pia lazima tuangalie na viwango vya ndege zinazoondoka nchini, kwamba tunafuata miongozo ya kimataifa. Abiria akitoka hapa chini mpaka anafika juu asitumie zaidi ya dakika 60. Kwa hiyo pasipo kumchosha, tumekaa na wenzetu, tumejadiliana, tumekubaliana. Kwa hiyo abiria atakaoenda eneo la kusubiri kule juu wakati wa kuondoka, tunaita departure lounge, ndipo ambapo wataenda kumhesabia. Lakini kwa wale wanaoshuka hatuwezi tukamweka abiria pale chini pa kukusanya mizigo, uhamiaji au sehemu ya afya. Tumesema angalau tuweke eneo ambalo abiria akifika naye ajisikie kwamba yuko huru kutoa taarifa zake za msingi kuliko akifika eneo ambalo amechoka. Hivyo tulishaweka tayari utaratibu ambao uko safi kabisa na wao wameridhia. Hata mapokezi walioko hapa wao watakuja pia wameona wako safi kabisa, na tupo tayari kuwapa ushirikiano mpaka asubuhi.
Kabla kwenda kwa Zaituni Malembo, msimamizi wa matangazo haya, pamoja na Gangana na Flora, tunao makarani, tutawasikiliza kidogo nao wanatueleza nini, wanatuambia nini. Kama unavyojua tena, hawa ndio wahusika wakuu ambao wanashughulika na swala zima hili. Mama, habari za usiku?
Nzuri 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 baba.
Uko fiti?
Niko fiti vizuri kuendelea na kazi ya kuhesabu watu.
Hivi nyinyi mnajihesabu wenyewe?
Sisi na sisi tutahesabiwa kama watu wengine. Tutahesabiwa.
Hebu tueleze, tuko moja kwa moja katika matangazo yetu ya shirika la utangazaji Tanzania TBC. Mmejipangaje kwa abiria wanaondoka na ndege katika kuweza kuwahesabu? Tunajua kuna wengine wenzenu wanaendelea huko. Kipi ambacho mmejipanga nacho sasa, na maanake naona una vifaa vyote hapa?
Kama unavyoniona hapa, niko mbele, niko tayari kwa ajili ya kuhesabu watu. Nipo na vifaa vyote vya kuhesabu watu, nipo na makarani wangu wengine wanaendelea kuhesabu watu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuendelea kuhesabu watu. Kama unavyoona hivi tumetapakaa Terminal 2 na Terminal 3. Tunaendelea kuhesabu zoezi la watu ili liweze kufanyika vizuri.
Mmejipangaje sasa mpaka saa ngapi? Kwa sababu tumeambiwa na meneja hapa kuna ndege zinaingia saa 7, saa 8, 11 alfajiri, kuna watakaoondoka asubuhi nao kuelekea. Mtakuwa mpo kwa siku nzima sasa hapa, kwa sababu ndo tumeshaingia tarehe 23 na 23 yenyewe kuanzia asubuhi, hata tulikopo majumbani, hata sisi tukitoka hapa tunaenda kusubiri mtugongee hodi tuwafungulie mtu hesabu. Mmejipangaje katika kazi kwa ujumla kuhakikisha kwamba abiria wote wanaokuja na kuondoka katika uwanja huu mzuri kabisa wanapata huduma hii?
Uwanja wa ndege hapa wategemea kwamba wanapata huduma nzuri. Kwanza tuna makarani wa kutosha kila kona na wote wako tayari kuchukua watu wote ambao wanasafiri kuanzia leo tarehe 22 kuamkia tarehe 23. Kwa hiyo sisi tu kwa ajili ya kuwahesabu wale wasafiri na wale ambao wanafanya kazi airport, wale watahesabiwa majumbani, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhesabu watu wetu wanaotoka nchi za nje pamoja na wanaotoka Tanzania nje ya Dar es Salaam na mikoa mingine.
Okay, mwisho sasa kabisa kabla sija kuacha kwenda kuendelea na wenzako wakiwa wanakusubiri hapa, nini unawaambia sasa wale abiria wengine ambao wanajiandaa ili wasiogope wakasema ah, ngoja nisubiri leo ndege itaniacha au itafanyaje? Wako majumbani, najua sasa hivi wanafuatilia ndege zao labda siku alfajiri sana, wasubiri kule ama wawahi mapema tu kabisa? Nyinyi mmeshajipanga kwa kila kitu.
Wenyewe wawahi mapema kwa sababu kila sehemu ambako kuna wasafiri wapo, tumejiandaa vizuri, tuna kadi maalum, watahesabiwa na wakifika kule wataonyesha kadi zao kwamba sisi hatutaweza kuhesabiwa tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo watakuwa na vitambulisho maalum. Kwa hiyo wasisite kuja tu uwanja wa ndege, tutahesabu vizuri na tutawapa vitambulisho.
Haya, sawa. Tuko kama tulivyoweza kusikia hapo, na abiria wakiwa wanaendelea kupanda, wengine wakiwa wanaendelea kuchekiwa namna hiyo. Zaituni yeye yuko pale hospitali ya Muhimbili. Tumetapakaa, tumeenea, tumesheheni sehemu mbalimbali ambazo leo hii zinahudumiwa kwa wale ambao imekuwa ngumu kidogo kuweza kufikika ama kuweza kuwa majumbani. Kuna wale ndugu zetu ambao hivi sasa wanapata huduma pale. Mwenyezi Mungu awape uponyaji mzuri kabisa, wapone na kurudi. Zaituni atatueleza, yuko pale katika hospitali ya Muhimbili akitaka kutuhabarisha mambo yakoje pale makarani, wanaendeleaje na watu wanaendeleaje kuhesabiwa hapa katika uwanja wa ndege huu wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3. Ndio hivyo mambo yanaendelea kama mlivyoweza kumsikia meneja karani na abiria, ndio hivyo wanazidi kusogea. Basi nimkabidhi Zaituni naye hatuhabarishe hapo katika hospitali ya Muhimbili mambo yanaendaje. Zaituni, kwako.